Na mtazamaji, tukisalia katika kaunti ya Kakamega ni kwamba wanawake kaunti ya Kakamega wamekuwa katika mstari wa mbele kuweka juhudi za kukabiliana na maathari za mabadiliko ya tabia nchi. Wanawake hao wanaendesha shughuli za upanzi wa miti katika msitu wa Kakamega sawa na kutayarisha vitalu vya miti, katika lugha ya Kimombo tree nurseries, sehemu mbalimbali nyanjani. Hatua hiyo ikienda sambamba na wito na malengo ya Rais William Ruto ya kufikisha miti bilioni 15 kabla ya mwaka 2032.
Nilitrainiwa 2019 na WEA na nikarudi kwa ground kufanya kazi vile walikuwa wamenitrain. Nilianza kuweka seedbed, nikaweka kwa nursery, nikaanza kuuza. Hata hiyo mwito wa climate change, hata wa rais wetu wa Kenya ameeleza watu tupande miti, na sasa kama sisi wamama tumeshikilia huo mwito sana, kwa sababu wakati wa kiangazi sisi ndio tunaumia, lakini tukishika hiyo mwito wa president tupande miti mingi, hatutakuwa na drought. Hata wamama hatutahangaika tunaenda kutafuta kuni mbali. Sasa tunakazana sana kupanda miti karibu kila mwezi, kila wiki, ili mazingira yetu ikuwe mzuri. Nimeuzia community yangu miti, tumepeana hata zingine bure. Siku hizi hakuna mama mwenye anaomba mwenye anategemea mzee, tunajitegemea sisi wenyewe, kwa sababu ukiuza hii miti unapata pesa, unakula vile unataka.
Sasa kutengeneza nasari, watoto wangu wamesoma wote. Hata nikikozana na mzee, alafu nitoke tu nitembee kwa hii nasari yangu, na hii hasira inaisha. Hata vile inaisha sijui inaisha aje, kwa sababu nafurahia hii michi yangu yenye ya nasari nimetengeneza inametameta.
Planting trees is meant for everyone, so whoever is interested or whoever is ready to collaborate with us will be happy to partner together. Otherwise, we are grateful and we've seen the initiative, which is working very well, and we hope we'll continue with the same initiative to achieve the presidential directive of planting 15 billion trees by the next 10 years. You've realized that these days the patterns of rainfall has become very erratic. It's not the way we used to have those days when we are growing up. So to ensure that climate is actually normal, we need to ensure that we have adequate trees so that we have adequate rains within the forest.
Creating a platform for women to be role models, for women to be champions for climate change, because they are the most affected by climate change. And so they have a role to play. They have a role to spearhead climate smart solutions in their respective communities. Melissa here in Kakamega, she has struggled with her children, and she's so proud to tell us today through this initiative, she has been able to pay school fees for her children, and her daughter just graduated.
We are a global organization of women environmental leaders who know that we need to solve the climate crisis.
With more resources and more connection, they are eager to train more women and to ensure that each and every woman who wants to be a change maker in her community has everything she needs to do.